Karibu, karibu sana mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Bwana amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Mungu amekuwa mwema kwangu. Sina tashwishi ama sina hofu, maana najua kwamba Bwana ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Leo ningependa nitamatishe ile somo ambayo nilikuwa nayo wiki jana, ambayo nilikuwa nasema Wakristo tunamwaibisha Mungu sana. Kuna vitu tunafanya tunaibisha Mungu sana. Biblia inatambua Wakristo kama wale watu ambao wako kwa wabalozi wa Yesu. Na unajua balozi akiwa kwa nchi fulani, kuna vitu hawezi kufanya. Kuna mikakati ama miradi hawezi kujiingiza. Kuna masuala za ndani hawezi kujiingiza. Ni mtu ambaye anajidhibiti sana. Hawezi kuenda pale upate ni balozi, anapatikana pale ana misbehave. Anakuwa ni mtu ambaye ana utovu wa nidhamu. Ni vigumu sana. Maana ule mtu anaishi maisha ya kufurahisha taifa ambaye imemtuma. Anaangalia matakwa na maslahi ya taifa ambaye imemtuma. Maana yeye ni balozi. Tabia yake ikikuwa mbovu, ataibisha taifa ambaye imemtuma. Na kitu ambacho kitafanyika inaitwa kwa kimombo atakuwa recalled. Ataitwa nyumbani na mwingine achukue mahala pake. Aibu. Na Wakristo pia wanasahau Bwana anawaangalia. Wanafanya lolote watakalo, vitu vya aibu, lakini hawajali. Hawaangalii, wanaibisha Mungu. Matendo yao inaibisha Mungu. Mienendo yao inaibisha Mungu. Matamshi yao inaibisha Mungu. Nikasema kuna vitu, baadhi ya vitu ambavyo vinachangia sana hiyo aibu. Nikasema kuna zile ukosefu wa imani. Wakristo wamekosa imani, wanalia sana. Wapagano wanaanza kucheka Wakristo maana wamekosa imani, na hii ni kuaibisha Bwana. Kuna Wakristo wanavaa lakini hawaogopi, na Biblia inasema kuna mavazi ya kikahaba. Kwa hivyo Wakristo wakati ambapo wanavaa mavazi ambayo inachangia hisia, wanakuwa wanaibisha Bwana. Maana wapagano wanasema angalia Wakristo, na hiyo ni aibu kwa Mungu. Nikasema kupenda pesa. Wakristo wamependa pesa sana, na inaibisha Bwana. Na Mungu akasema tusipende pesa sana, tutosheke na tulicho nacho. Watu wanapenda pesa sana, makanisa tunapenda pesa sana. Ndio maana unapata watu wengi wanaleta zile ujanja, watu wanaleta zile miujiza gushi, maana kutafuta pesa. Na wamependa pesa sana mpaka wakaweka katiba, hali ya kulaghai Wakristo. Unapata Mkristo amebebeshwa mizigo mizito, anaona wale wapagano wanaendelea, lakini yeye mizigo kanisani ni nzito mno, mpaka mtu anakuwa maskini zaidi. Wale watu wanamuuliza, wewe uko tu na shati moja, longi moja, pesa yote inaenda kanisani. Yesu mwenyewe akasema wale Wafarisayo wanafiki wanabebesha watu mizigo ambayo hawawezi kubeba. Unapata kuna mchango kila siku, watu wanakuwa maskini na wanakuwa wanaibisha Bwana. Maana Mungu aliwaita waeneza habari njema, lakini wako pale kutafuta mapato. Inakuwa ni aibu sana. Na nikatoa tu kwa mfano kanisa ya SDA. Utaona kwingi ni za mabati. Unajiuliza, hii miaka yote na watu wengi pale, mbona hii kanisa ni ya mkebe? Kumbe kuna ile katiba imewekwa pale ya ulaghai, ya kukuambia mapato nusu ya kanisa iende kwa makao makuu. Na hiyo nusu inaenda pale, inakuwa na ufisadi, wanapigania. Ndio maana wanapigania uongozi, maana pesa iko pale mingi makao makuu. Hapa kanisa ndogo imenyanyaswa, kanisa ndogo inalaghaiwa. Na nikasema hata serikali haitishi nusu.
Hata Mungu anaitisha tu 10%, lakini SDA inaitisha 50%. Ndio maana hawawezi kupiga hatua. Zote ni za mabati mtaani mwetu. Wacha nikuonyeshe. Hii ni Central Seventh Day Adventist Church, Central Nyanza Conference. Hii ni bahasha ya fungu la 10. Imeandikwa vipi? Combined offering 50% retained in the local church level for local church activities. 50%, 50% inasalia katika hiyo kanisa ya zile mashughuli zao. 50% remitted to the conference to support the conference development and world mission activities. 50% inapelekwa makao makuu. Hii ni kupenda pesa sana, na ndio unapata watu wengi wanajitazama, wanajiuliza mbona watu endelei? Mungu anapenda maendeleo, lakini maana kuna mahali watu wamependa pesa zaidi, wakafanya ukarabati katiba ya kupokonya ile kanisa mahali pale, badala ile kanisa ikuwe na nguvu pale, makao makuu ndo pesa inaenda mingi, wanaenda pale wanafanya ulaghai. Ni juzi tu walikuwa wanapigana mamawe pale katika ile barabara ya Valley Road, haikupitika. Wanapigania uongozi, maana pale kuna minofu, kuna hii pesa 50% inakimbia pale, na watu wanacheka kanisa. Na si kanisa hiyo peke yake, kuna nyingi ambazo watu wanapigana kwa ajili ya pesa, na wakipigana vile Mungu anaibika. Wachungaji wanashikana miereka ndani ya kanisa, watu wanapigana. Ni kitu ambacho kimekuwa jambo la kawaida, maana watu wanapenda pesa zaidi, wanakimbilia hizo vyeo, si kwa ajili ya kazi ya Bwana, bali waweze kupata ile mpenyo ya kuiba hizo pesa. Tunamwaibisha Bwana sana. Wakristo tunamwaibisha Bwana sana. Nilitamatisha kwa kusema ubaguzi. Watu wanaona vile ubaguzi iko kanisani zaidi. Na nikasema kuna watu, msichana anakuja kanisa anabaguliwa. Ule mtu ambaye anaishi mitaa mabanda unamupeleka kanisani, lakini hakuna mapokezi mema, maana hana pesa. Ubaguzi. Ule mtu anasema afadhali nibaki na marafiki zangu wale ambao tulikuwa nakaa nao wananikubali. Kanisa wanamwangalia kwa msingi ya kifedha. Nikasema Mungu huwezi kudhibiti Bwana. Wakati huu hakuna nguvu kanisani, maana ubaguzi imetanda. Unapata viongozi ni walevi, wanaibisha Bwana. Wamechaguliwa mahali pale kwa ajili ya pesa yao, wanakunywa kwa ajili ya, na wanaenda pale wanasimama katika viti vya mbele, watu wanawajua. Kuna rafiki yangu alisema aliacha kwenda kanisani, maana anaenda kanisani na anakunywa na viongozi, anakunywa na wachungaji. Unajua anapenda kwenda katika zile vilabu vya zile ziko fiche fiche, na huyu jamaa ni mtu ambaye pia ni mashuhuri. Kwa hivyo anajipata pale, anapata mpenyo, anaenda pale, anakutana na maaskofu. Wanaibisha Bwana sana. Tunachagua watu kwa msingi ambao si za kibibilia. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, tukienda pale inatuonyesha zile ratiba ya kuchagua viongozi, lakini hizo zote hatuangalii, tunaangalia pesa. Ndio maana Mungu anaibika. Unapata mchungaji, unapata wazee wa kanisa wanapatikana wanafumaniwa wakikula uroda. Bwana, watu wanasema angalieni watu wa Mungu. Mchungaji anapatikana pale, angalia mtumishi wa Mungu amefumaniwa kwa nyumba ya mtu. Angalia mtumishi wa Mungu ndio pale ako kwa ufisadi. Angalia mzee wa kanisa ndio pale anachangia katika mambo ambayo haistahili. Mwangalie mzee wa kanisa. Tunaenda pale, hatuoni Bwana, tunaona pesa ya mtu. Tumeona hata wachungaji wengi, ati mchungaji anakufa, anaandika katika ile wili yake, anasema mimi nichome. Mnachoma mchungaji, Mtu ambaye ni mpako wa mafuta wa Bwana anaandika pale ati mimi nikifa mnichome. Mlikuwa mnachagua mtu mgani? Mtu ambaye ajui hiyo mila ya kuchomwa ilitoka wapi, madhumuni yake ni nini, lakini pale amekuwa akituongoza. Maana sisi tunaangalia mtu ambaye ako na pesa na tunapoteza na tunaibisha Bwana sana. Wacha nikuonyeshe hakuna utofauti kati ya watu, kati ya wanawake na wanaume, kati ya watu wa pagano, kati ya watu wa Wayahudi na watu wa mataifa. Hakuna utofauti mbele za Bwana. Mungu anatumia mtu yoyote. Mungu anatumia yote yule ambaye amejipeana, ambaye amekubali kutumika na Bwana. Mungu anamtumikia. Kitabu cha Galatia 3 tukienda pale 26. Leo nimebahatika kuona Biblia Kiswahili. Nimekuwa naulizwa sana, mbona unahubiri kwa lugha Kiswahili lakini ikifika kwa maandiko unasoma kwa Kimombo? Nikasema nitatafuta Kiswahili ili tubarikiwe pamoja. Kitabu cha Galatia 3:26 maandiko yanasema, kwa njia ya imani nyinyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu kwa kuungana na Kristo. Kwa njia ya imani nyinyi wote mmekuwa watoto wa Mungu kwa kuungana na Kristo. 27 Hivyo hakuna tena tofauti kati ya Myahudi na Mgiriki, mtumwa na mtu huru, mwanamume na mwanamke, nyote ni kitu mmoja kwa kuungana na Kristo. Kwa hivyo wakati ambapo tumeungana na Kristo, hakuna hizo matabaka, hakuna jinsia mbele za Bwana. Bora umejiachilia kwa Mungu, Mungu anakutumikia. Lakini watu wengi wameenda kanisani, waliona ubaguzi wakajitoa kanisani, waliona mapendeleo wakatoroka kanisani. Na hii si mpango ya Bwana. Hakuna utofauti, maana wote ni ndani ya Kristo, ni kitu kimoja. Ubaguzi ni kitu kibaya sana. Ubaguzi, unapata mtu anaweka tu watoto wake, watoto wa ndugu yake, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, maana na si unaangalia wale watoto hawana wito. Wale watu wengine wanaona kumbe sisi ni Joy Riders, wanatoweka. Wengine wanahama kanisani mahali ambapo watatumika, maana ile kanisa imekuwa jamii. Na huyu ni Mungu tunamwaibisha. Maana kanisa ni mahali ambapo inafaa ikuwe na upendo, umoja, tukuwe na moyo moja yenye mtu akienda pale angalie utofauti, tunakuwa kitu kimoja, na tunaibisha Bwana sana. Tunaibisha Bwana kwa mambo ya kutofundisha vizazi vyetu kuhusu Bwana. Unapata mtoto anakiuka, anageuka, anasema mimi kutoka leo mimi ni shoga, kutoka leo ndakuwa navaa mavazi ya kike, ndakuwa navaa mavazi ya kiume, maana mimi sitaki tena kukua mtu ambaye wa jinsia ambayo niliumbwa. Unapata mtoto anakiuka, anaanza kuwa mtu wa kuvuta bangi. Kuna mzazi pale kwetu alikuwa anauliza mtoto, mimi tangu nizaliwe na ni mzee sijawahi kuvuta bangi, nani alikufunza? Usipofundisha mtoto atapata walimu wa kumfundisha. Usipofundisha watoto maadili mema, atapata wale walimu watamfundisha mambo mabaya. Ukipata watoto usipowafundisha njia za Bwana, watapata watu waovu, watafundisha mambo mabaya, na hapo tunaibisha Bwana. Kuna wale ambao wanaitwa PK ama PIK, Pastor's Kid, watoto wachungaji. Wengi wao wamepotea, wengi wao wameharibika, maana hawakufundishwa neno la Bwana. Wengi wao wajakalishwa chini, na ilianza wakati wa Haruni. Tuliona watoto wa Haruni, Mungu aliwaangamiza, maana Haruni hakuwa na muda ya kufundisha watoto wake neno la Bwana. Tukaona Yule ambaye anaitwa Samueli, ujumbe wa Samueli ilikuwa gani kwa Eli? Ilikuwa watoto wake wamepotoka. Eli hakuwafundisha watoto wake njia za Bwana, na hiyo kasababisha kifo cha Eli. Unapokataa kufundisha watoto njia za Bwana, unapata shida na Mungu anaibika. Maana ukipata mtoto wa mchungaji amepatwa pale kwa ubakaji, nani anaibika? Mtoto wa mchungaji apatikana na misokoto ya bangi, nani anaibika? Mtoto wa mchungaji, mtoto wa miaka 12 apachikwe mimba, nani anaibika? Mchungaji apatikane, mtoto wa mchungaji apatikane ndio mwizi, nani anaibika? Mtoto wa mchungaji apatikane yeye ndio anakuwa anaibia watu, wanaita wanasema anashika watu 9 ama nyongolo. Mtoto wa mchungaji, ati mchungaji watu wanaenda kuwatoa pale korokoroni, nani anaibika? Maana tumekosa kufundisha watoto wetu njia za Bwana, hujamuonyesha njia na inaleta shida sana. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6, enda pale 6 mpaka 7, Biblia inatuambia tufundishe watoto wetu njia za Bwana, tuwafundishe nyumbani, tuwafundishe huko nje, tuwafundishe usiku, tuwafundishe mchana. Tukiwafundisha watakuwa watoto wameimarika, watakuwa watoto ambao ni utukufu kwa Bwana, watakuwa vile Biblia inasema, watakuwa zabibu pale mezani. Lakini ukikuwa pale hujafundisha watoto, kuwa tayari watoto wako ndio wakuwe pale wanapigania kia mashoga pale mjini. Usipowafundisha neno la Bwana, kuwa tayari watoto wako ndio wataleta pingamizi. Hivi sasa tunapoongea, kuna watoto pale Marekani wanaenda pale wanaharibu maduka, wanaleta shida, wanaanza mambo ya ushoga hadharani, maana hawajafundishwa neno la Bwana. Wakati ambapo utakosa fundisha watoto neno la Bwana, watoto watakuwa aibu, wataibisha Mungu, maana watu wanawajua wale ni watoto wa pasta, wale ni watoto wa watu wa Mungu. Wewe unaenda kanisani unaacha watoto wanaona cartoon. Siku hizi cartoon ziko na zile theme za mashoga, makatun ziko na mambo ya ngono. Wewe unawaacha pale, unakimbia kanisani. Wale watoto wanajazwa na mapepo, mtoto anageuka, mtoto ashiki ene darasani. Mfundishe neno la Bwana. Biblia tuambia Kumbukumbu la Torati 6:6 na 7, tuwafundishe nyumbani, nyumbani pale, ambia watoto Mungu ndiye anaweza, Mungu ndiye atatuinua, Mungu ndiye atatubariki, chochote tunacho ni Mungu ametupa. Wafundishe neno la Bwana, wacha wapende Mungu. Fundisha watoto neno la Bwana, maana Biblia inatuambia kitabu cha Methali, ukiwafundisha hawatasahau. Hiyo neno itawadumisha. Wafundishe neno la Bwana. Tukisoma Zaburi, unajua ukiwafundisha neno la Bwana, hiyo neno ni nguvu. Biblia inatuambia neno inaishi, hiyo neno ni Bwana. Kwa hivyo hii neno itawawezesha kufanya mambo mapya, mambo mazuri, na hao watoto watakuwa na ushuhuda, watakuwa wanasema Mungu wetu, hawatapungukiwa. Ndio maana Daudi anasema alikuwa kijana, hivi sasa ni mzee, hajaona mwenye haki akiachwa na Bwana, watoto wake wakiomba mikate barabarani. Maana wale watoto wanaona nguvu za Bwana, maana neno la Bwana inatenda kazi maishani mwao. Tukisoma kitabu cha Zaburi 141, nataka tu nikuonyeshe 145, watoto ambao wako na neno la Bwana wanakaa namna gani? Watoto ambao Mungu anaishi ndani yao wanakaa namna gani? Watoto ambao wanaishi katika maisha inampendeza Bwana wanaishi namna gani? Zaburi 145, tukienda pale 4, Biblia inasema kizazi hata kizazi, generation and generation, kizazi hata kizazi. Ani kizazi ambacho kimeogopa Bwana, kizazi ambaye neno la Bwana imekita maishani mwao, kizazi hata kizazi. Sifa za matendo yako zitasimuliwa. Wale watoto wako na neno la Bwana watakuwa nasimulia ukuu wa Bwana, watakuwa nasimulia sifa za Bwana, watakuwa nasimulia ukuu wa Bwana, watakuwa nasimulia matendo ya Bwana. Tukiendelea, watu watatangaza matendo yako makuu, maana Bwana anatenda ndani maishani mwao. Hawatakuwa na kuaibisha, watakuwa na kuwa na utukufu. Watoto watakuwa wanapea Mungu sifa, maana neno la Bwana iko ndani yao. Neno inafanya kazi, neno inawapigania, neno inawashindania, neno inawainua hata kwa masomo, katika kila nyanja neno inawanenea. Ndio maana nawaambia wazazi, wafundishe watoto neno la Bwana ili wapate neno ya kusimulia ukuu ya Bwana. Wafundishe neno la Bwana. Kitu ambacho Wakristo wanaibisha Bwana zaidi, na lazima pia niseme jinsi tunatatua migogoro na shida, jinsi tunatatua mambo yetu, jinsi tunatatua mahali kuna malumbano. Unapata mtumishi wa Mungu ako na sauti nyororo kama chiriku, lakini akikwazwa kidogo, maneno ambaye anarusha, matusi ambaye anatupa, hata umbwa akisikia anatapika. Watumishi wa Mungu, kuna kitu tumeshindwa sana, vinywa vyetu, mdomo wetu, na tunaibisha Mungu zaidi kupitia vinywa vyetu. Angalia wakati huu, yule ambaye ana trend ni nani? Anaitwa Ringtone, msanii mkubwa wa nyimbo za Injili. Mtu amemkwaza kidogo, anaongea, hata wapagano hawezi kuongea hivyo. Hivi sasa kanisa inachekwa. Mtu amemkwaza kidogo tu, anasema mimi nimelala na mama yake. Imagine. Na huyu ni mtu ambaye wakihesabu atajiita ati ndo mwenyekiti wa nyimbo za Injili Kenya, na ndiye anaongea, maana kinywa chake ni kichafu. Tunajua hata ule Justina Syokau, maneno machafu, na wale ndio wanajiita waimbaji wa Injili. Ni Mungu tunaibisha, maana wapagano wanajiuliza, angalia gospel, tuko sawa mahali tuko, kama hii ndio Injili tuko sawa. Ni Mungu tunaibisha. Angalia Apostle James Maina Ng'ang'a, mtu anamkwaza kidogo, wanahabari wanamkwaza kidogo, matusi makubwa, vitisho na kila mahali. Watu wanasema kama huyu ni mtume anaongea mambo haya, afadhali mimi nisalie mahali niko. Ni Mungu tunaibisha. Hatuaibishi si wenyewe, ni Mungu. Maana watu wanasema afadhali tusalie mahali tuko, kama hii ndio mbinguni, afadhali nibaki jana. Maana tunaibisha Bwana, tunaibisha Mungu sana, vile tunatatua migogoro na shida zetu. Wakristo manyumbani ndio wale ambao wanajulikana kwa kuleta shida, masengenyo. Nani alisema? Kuna hata ingine kanisa fulani watu walianza kupigana ndani ya kanisa, maana huyu alisema hawajui mahali ambapo wako. Na si kanisa moja, nimeshuhudia kanisa mbili, vita ndani ya kanisa. Maana nani alisema? Ulimi wetu. Na wapagano ndo wanakuja kuwatoanisha. Baada hapo wanasema nini? Kanisa iko namna gani? Ni Mungu mnaibisha. Wa kanisa wa ndugu ndio wanajua kupiga mabibi, wale ambao wanasema wanaenda mbinguni, lakini wake zao. Hata nilikuwa naambia jamaa fulani, walevi kitu imewapungua ni wokovu tu, lakini walevi wanajua kuishi na wake zao kuliko Wakristo. Wakristo hata washauri wake zao, hata si marafiki na wake zao.
Wanaudhi wake zao, wanawatusi, wanawapiga, yani Wakristo, mwanamke akiolewa na Mkristo, wengi wao wako tabani. Na wale ndio tunasema kichwa pale. Kuna mwingine hata alikuwa anapiga mke wake mpaka analazwa, na ni mzee anakaa pale mbele ya kanisa, na alika wa jamaa, tuende leo ibada. Wanaenda pale wanashangaa, ule jamaa ndio kiongozi na mke wake juzi amelazwa, jamaa alimpiga. Tunaibisha Bwana vile tunaishi na wake zetu. Biblia inasema tuishi na hekima, tuwapende, maana tutashiriki nao utukufu wa Bwana. Mke ni wa kutunzwa, kumpenda. Ye ni zawadi Bwana amekupa. Kwa hivyo wakati unamgandamiza, ujue kwamba watu wanaona vile unatusi mke wako, vile ile uhusiano yako na mke wako, watu wanaona. Vile unamuona si kitu, watu wanaona. Vile unamdhalilisha na unamdharau mbele za watu, watu wanaona. Na watu wanasema kama hii ndio wokovu, afadhali nisalie mahali niko. Ni Mungu unaibisha. Ni Mungu unaibisha wakati ambapo unadharau mke wako. Ni Mungu unaibisha. Wakristo wanapigana, wanatusiana, wanachukiana, na watu wanaona. Watu wanasema afadhali tusalie mahali tuko. Lazima tujue jinsi ya kusuluhisha mambo yetu. Angalia mitume vile walikuwa na malumbano, walikuwa wanapitana, lakini walikuwa na njia ya kusuluhisha mambo yao. Walikuwa binadamu, walikuwa na tatizo, walikuwa na hamaki, walikuwa wanajawa na hasira, lakini walijua jinsi ya kusuluhisha mambo yao. Lakini Wakristo tujajua kusuluhisha mambo yetu. Ikifika saa 5 usiku ndio unasikia mwanaume Mkristo anaanza kupiga mke wake, mwanamke anapiga nduru, wapagano ndio wanakuja kuwatenganisha. Ni ujumbe gani unatuma? Na Jumapili umevaa suti unaenda kanisani. Ujumbe gani unatuma? Ni Mungu unaibisha. Tuache kuaibisha Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia. Unajua hii kanisa wa Galatia walikuwa ni wale ambao tunaweza kuita kama antinyita, walikuwa na katatizo fulani. Walikuwa ni watu ambao Paulo alikuwa anawaangalia 18 sana. Walikuwa na malumbano. Ndio maana akawafunza, akawaandikia barua. Tukisoma Galatia 6:1, jinsi ya kusuluhisha mambo yetu kama Wakristo. Mambo ya Wakristo ndio wanafurugana kwa manyumba ni kitu ambacho kinaibisha Mungu sana. Wakristo, mapasta wanabishana, wanatusiana, ni kitu ambacho kinaibisha Mungu sana. Wasanii wa nyimbo za Injili wanapashana. Justina anatukana Kasolo, Kasolo anatukana nani, mpaka unajiuliza ni wapi tunaelekea. Ati huyu anatusi huyu, mchungaji anatusi huyu, huyu anasema vile huyu ni nini. Tujue jinsi ya kusuluhisha mambo yetu. Unafikiria Waislamu wanaga malumbano? Wako nazo kali sana, lakini wanajua jinsi ya kutuliza mambo yao. Lakini Mkristo anataka kukua yeye ndio mstari wa mbele kwa kuaibisha Wakristo wenzake, kwa kuwakashifu Wakristo wenzake. Wagalatia 6:1 maandiko inasema, ndugu, kama mkimuona mtu fulani amekosea. Paulo anaandikia kanisa ya Wagalatia, anaambia ndugu, kama mkimuona mtu fulani amekosea. Unajua kuna mtu amekamilika. Kila mmoja wetu kuna wakati utakosea. Kila mmoja wetu kuna mahali utapungukiwa. Kwa hivyo anasema ile wakati umeona ndugu amekosea, ufanye nini basi? Nyinyi Mnaongozwa na Roho, muonyeni mtu huyo ajirekebishe. Kurekebisha ni ile tabia ya upendo. Kwa hivyo mrekebishe mtu wakati anapotoka, mrekebishe. Lakini fanyeni hivyo kwa upole, mkiwa na tahadhari, msije nanyi wenyewe mkajaribiwa. Kwa hivyo kuna wakati unaweza kujibu mtu ujipate katika majaribu. Unarekebisha mtu kwa upole. Urekebishe mtu kwa upole. Onya mtu kwa upole. Onya mtu kwa njia ambaye ya upole. Na hii ndio Mungu anataka. Onya mtu kwa upole. Wakristo ni vyema sana tukue watu ambao tunaonyana kwa heshima. Kama mtu anakosea, kuwa na njia mwafaka ya kumuonya. Muonye kando, muite kando, muonye kwa njia nzuri. Asikuwe mtu ambaye Mkristo amepotoka mahali, ameanguka mahali, amejaribiwa mahali. Sasa wewe unaacha injili yako, unaandika sermon ya huu mtumishi wa Mungu. Unakuwa sasa yeye ndio mafunzo, anakuwa yeye sasa ndio kielelezo. Hiyo si kuonya mtu au msaidii. Onya huyo mtu kwa upendo, maana Biblia inasema ukijazwa na Roho. Ndio maana nasema kila siku tuombe Bwana tujaze na Roho. Kitu ambacho kinaudhi Bwana ni vile tunadharau mambo ya Mungu. Kuna watu waliangamia kwa kudharau vitu vya Mungu. Sauli mmoja wao. Tunajua pia Belshaza aliangamia kwa kudharau vitu vya Mungu. Anasema niletee ile dhabihu, ile dhahabu, ile kikombe cha dhahabu ile ambayo mlikuwa mnatumia kwa dhabihu, uniletee ninywe nao mvinyo. Na Mungu akamwangamiza. Mungu anakasirishwa sana. Mahala pa ibada inatumika kwa siasa. Mahala pa ibada inatumika kwa njia ambayo haistahili. Zile vitu kama vipaza sauti zinatumiwa na wanasiasa, zinakombolewa na wanasiasa. Vipaza vya sauti ambazo zimetiwa wakfu, zimepakwa mafuta, zinamkasirisha Bwana sana. Mungu anakasirika na siku kama Easter. Easter ni siku muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Lakini unapata hiyo siku ndio watu wengi hunywa pombe sana. Wakati wa Easter ndio kuna zile Easter special. Vilabu vyote viko na Easter special. Kila mahali ukienda mjini wameweka mabango Easter special. Ukienda mitaani wameweka zile maposters Easter special. Na ukienda pale hakuna kitu ya kiungu, ni ulevi na usherati. Mungu anaangalia kifo cha mwana wangu, ile uchungu, anatazama chini, anaona ile siku ndio watu wameweka reggae, ndio watu wameweka benga, ndio watu wameweka Mugithi night, ndio watu wameweka Isikuti night, ndio watu wameweka ile ya Wakisii. Mitaani watu wameagiza pombe zaidi, siku ya kuadhimisha kifo cha Yesu. Maana ile ndio ilituwezesha kuwa Wakristo. Hiyo ndio natuhakikishia ufufuo ya miili. Inakasirisha Bwana sana, inamuudhisha Bwana sana. Good Friday inakuwa siku ambayo ndio watu wanaenda usherati, ndio watu wanaenda ulevi, ndio watu wanaenda dunda. Mjini unashindwa, kumejaa watu wanaenda anasa, na si anasa ya Mungu. Inakasirisha Mungu sana. Siku ya Krismasi walevi pale, kila mtu ako pale, inakasirisha Bwana sana. Siku ya kufungua mwaka, makanisa zote hujaa, maana watu wanataka wavuke mwaka ndani ya uwepo wa Bwana. Kwa hivyo makanisa mitaani zinakuwa zinajaa.
Lakini watu wakivukisha mwaka, wale watu wanatoweka, wanaenda tena klabu. Hiyo unaonyesha Bwana nini? Unatumia Mungu. Amekuvukisha alafu unaenda klabu. Amekuvukisha mwaka vizuri. Tunaibisha Bwana. Tunaibisha Bwana sana. Maana tuheshimu mambo yake. Hatuheshimu mambo yake. Tunaibisha Mungu sana kwa wale marafiki ambao wanatuzingira. Tunaibisha Mungu sana. Biblia inasema giza na mwanga haziwezi kukutana. Don't be yoked with unbeliever. Unakuwa ni kama nira na wapagano. Nimeona watumishi wa Mungu wengi sana ambao walikuwa wachungaji, lakini hivi sasa ni walevi chakari. Wako wengi. Najua unajua, mi ukikuja nitakuonyesha kama tano bila kuhangaika, na kuonyesha huyu jina yake ya utani. Jina sasa ya alipakwa mafuta, sasa jina ya mchungaji inakuwa ya utani. Pastor anaingia kwa club, mtu anaitishia pastor keg, mtu anaitishia pastor kanusu, mtu anaitishia pastor dawa. Jina ambaye ni jina takatifu, jina ambaye iko kwa Biblia inakuwa sasa jina ya utani. Maana marafiki, tunazingirwa na watu ambao wanachukia Mungu. Unasema nao nini? Marafiki ambao watambui Mungu, una biashara gani nao? Watu ambao waheshimu Mungu, unasema nini nao? Ati wewe best, ukiulizwa best friend wako ni mtu ambaye ni peddler. Best friend wako ni mtu ambaye anabadilisha wanawake kama daladala. Best friend wako ni mtu ambaye ana mahusiano na mume wa mtu. Best friend wako ni ule mtu ambaye anampiga mke wake. Best friend wako ni ule mtu ambaye mtu wa madili, mtu wa mafomu. Ndio best friend wako. Mtu ambaye anasema mambo ya Mungu atambui. Kuna siku, kuna mahali nilikuwa napenda kupitia tukishiriki neno. Kuna jamaa siku moja akaniambia, leo tusiongee mambo ya Mungu, tuongee tu siasa. Nikamwambia sawa. Nikatoka mahali pale. Kutoka hiyo siku sijasimama pale. Maana tutasema nini? Tusiongee mambo ya Mungu, tuongee mambo ya siasa. Inatusaidia na nini? Hawa wanasiasa wakutambui, ukifa watakuja matanga yako. Wananitambua zaidi kukushinda. Lakini we pale hutaki mambo ya Mungu, mambo ambayo itakupeleka mbinguni. Tunasema nini? Mimi nashindwa wale wachungaji wa Marekani. Angalia best friend wao, angalia best friend wa TD Jakes. Utapata ni P. Diddy, Jay-Z, Beyonce, watu ambao wana mwasi Mungu sana. Wanakuwa ni kama cult. Wanaabudiwa pale Marekani. Hata kuna makanisa wanasema Beyonce month. Watu ambao wanafurahia ushoga, watu ambao wanatambua ushoga, watu ambao wanafanya mambo mabaya. Wale ndo rafiki au mabishop. Au ndo, angalia, mimi hushangaa sana. Ati unapata mtumishi wa Mungu, best friend wake ni mpagano mlevi. Best friend wako ni mtu ambaye wiki mzima hakuambii kuhusu Mungu, anakuambia kuhusu pombe, brand gani ya pombe imekuja. Kuwa na rafiki ambaye anakuambia mambo ya Mungu, itakujenga. Ndio maana tunakuwa na marafiki fake. Wamekuambia tu pombe pombe, ukifa after hapo ukizikwa, wanaenda hiyo town ya kwenyu, wanachafua wanachafua, wamekusahau. Lakini ukikuwa na marafiki ambao wanaogopa Mungu, wataambia Bwana asante kwa huyu ndugu, asante kwa kutembea naye. Wataambia Bwana asante. Inaitwa blasphemous. Watu ambao wanamkejeli Mungu, watu ambao wanamkufuru Mungu, watu ambao ni profanities, wana profane jina la Bwana. Wale ndo marafiki zako. Watu ambao wanaongea mbaya kuhusu Kristo, watu ambao wanaongea mbaya kuhusu wokovu, wanakuambia watambui wokovu, na ndio watu ambao unatembea nao. Watu ambao watambui kanisa, Watu ambao mstari wa mbele kutukana wachungaji, hao ndio mabeste wako. Hao ndio unasema hao ndio watu wangu wa ndani, hao ndio bogigenje, hao ndio watu wako. Sasa unafurahia, unafurahia. Musician wa gospel, boyfriend wake ni mlevi, anasema atambadilisha. Anakuona anakuambia mambo ya kesha ni ex. Nimeona ikifanyika. Mwanamume ameokoka, anaenda pale anachagua msichana ambaye anashikisha mbaya sana, ati nitambadilisha. Unaenda pale after some time, wewe pia utakuwa unashikisha mbaya sana. Wewe ndio utakuwa unatumwa chokes, wewe ndio utakuwa unatumwa njugu, wewe ndio utakuwa unapigiwa simu ukitoka kazini, hakikisha umekuja pale na zile matools. Unajua vitu za kutumia mogoka inaitwa tools. Unajua kuna tools za kazi ya maana na kuna tools za kukupotosha. Inafaa uangalie watu ambao wanakuzingira. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema ushirika ambaye inaharibu nidhamu nzuri, bad company corrupts good moral. Usema ati wewe ni mgumu, ukiwa umezingirwa na watu wabaya utaleta aibu kwa Bwana. Mungu ataibika kwa ajili yako. Mimi nilisikia mbaya siku moja. Kuna ndugu nilikuwa namhubiria akaniambia, wewe ndio ulinifundisha kunywa pombe. Maana mimi nilianza kufanya kazi nikiwa mdogo sana. Kwa hivyo unapata nilikuwa na pesa naenda jukumu. Kwa hivyo nilikuwa nafanya mapati mingi sana. Na kuna wengi walijifundisha kunywa pombe kwangu. Na nikakuwa na jukumu sana. Maana unaona wale watu, kuna wengine walikunywa wakakunywa mpaka wakapotea. Lakini wengi wao walijifundisha kwangu. Na sasa nilikuwa najuta, ningejihusisha na marafiki ambao wanaogopa Bwana, wangekuwa wameenda njia za Bwana. Lakini unapata wengi wao walinifanya nikabadilika zaidi. Maana si kuwa tunakunywa, lakini nilijipata na kunywa. Nikakuwa sasa mimi ndo nafanya hizo mapati. Marafiki. Ukiwa na marafiki wabaya, maisha yako itakuwa mabaya. Ukiwa na marafiki wabaya watakupotosha. Ukiwa na marafiki wabaya utaanguka kwa imani. Wacha nikuhakikishie, nimeona wengi ati unasema ni best yangu, tunaongea tu, tunapiga tu story za ball. Punde si punde utaanza kuonja, utaanza kuonja na utakuwa mbaya zaidi. Biblia inasema utakuwa mara saba zaidi ya ule jamaa. Utakuwa unapiga dry mbaya sana kushinda huyu jamaa. Utakuwa mtu ambaye unakunywa mpaka wanakubeba. Marafiki, sikiza vile Daudi anavyosema kuhusu marafiki. Marafiki wanasiasa wanaanza kusema, oh, ati mimi ni wa kanisa, huyu ni baba yangu, huyu. Lakini wakileta mswada ambaye inagandamiza kanisa, waangalie urafiki. Wengi wametumia hiyo urafiki kunyamazisha midomo ya kanisa. Maana tumekuwa na urafiki na dunia. Biblia inatukaja kukuwa na urafiki na dunia. Wanasiasa hivi sasa kuhubiri katika bustani ya Uhuru Park, kuhubiri kwa bustani ya Jevanjee unatozwa 500. Na hiyo bustani hiyo hiyo wajatoza wapiga siasa. Hiyo bustani hizo hizo kuna smoking zones wajawatoza 500. Lakini mtu ambaye anahubiri neno la Bwana, mtu ambaye unajua siku hizi watu watoi, hata hapa tangu nianze sijapata hata shilingi ya mtu, alafu nitoze 500, naenda hasara dabu. Nani atakubali hiyo? Hiyo ni kupiga kanisa. Na wale watu ambao wanapitisha ni watu ambao walisimama kwa madhabahu, walitumia urafiki, wachaguliwe, hivi sasa wanamulika kanisa. Mswada kama hiyo nilikuambia kama iko pale katika mswada wakati huu imepitishwa. Unajua tuko na wandani pale ndani.
Wanatuambia yale mambo ambayo wanazungumza pale. 500. Hii ni kumwaibisha Bwana, maana walitumia urafiki. Biblia inasema usikuwe na rafiki na watu wanachukia Mungu. Kama mtu hajakuja mwaka mzima kanisani, mbona unampea madhabahu? Unampea kitu kama risali moja apige siasa kwa madhabahu. Mwambie akae huko nje, ahutubie watu pale nje. Kama ni mtu ambaye hajakuja kanisa mwaka mzima, asikuja kutafuta kura kanisani. Hiyo urafiki si urafiki ya kiungu. Angalia vile Daudi anashughulikia watu. Zaburi 139 mstari ule wa 19 mpaka 21 anasema hivi: laiti e Mungu ungewaua watu waovu, laiti watu wauaji, wale watu waovu. Daudi amewachukia mpaka anasema Mungu angewaangamiza watu ambao wanasema mhubiri asihubiri Jeevanjee, wale watu ambao wanasema neno isihubiriwe katika mji wa Nairobi, na anaruhusu smoking zone, anaruhusu bunge la wananchi wapige siasa, lakini mtumishi wa Mungu asiambie watu kitu ambaye inainua imani yao, ambaye inatia watu moyo. Anasema Bwana, laiti ungewaua. 20, wanasema vibaya juu yako. Watu ambao wanasema vibaya juu ya Mungu. Sikia vile Daudi anawatambua. Mtu yote rafiki yako ambaye anaongea mbaya kuhusu kanisa, ambaye anaongea mbaya kuhusu Kristo, huyo si mtu wa kumdhamini kama rafiki. Wanasema vibaya juu yako, wanasema maovu juu ya jina lako. Kuna watu wanaongea mbaya juu ya jina ya Yesu. Kuna watu watambui Yesu kama Mungu. Kuna watu watambui Yesu kama mwana wa Mungu. Kuna watu hawatambui Yesu. Hao ni watu waovu. 21, He Mwenyezi Mungu, na wachukia wanaokuchukia. Mtu ambaye anachukia Mungu, urafiki unafanya naye nini? Kama we ni mwanamke wa kanisa, tafuta mwanaume wa kanisa. Nimeona wengi katika hii mji wa Nairobi, wasichana wa kanisa wanateseka kwa mandoa, maana waliendea wale vijana. Unaona kijana ni mtanashati, kijana sura mzuri, unasema aendaki kanisa, lakini tamvuta kanisani, anakutwanga na haribu hiyo sura yako nzuri. Mtu anachukia Mungu. Na kwanza wasichana wa kwaya wanapenda wanaume ambao wapendi Mungu. Nachukia wanaochukia Bwana. Watu ambao wanachukia Bwana si watu wa kuwatambua. Na wadharau sana wale wanaokuasi. Wale watu ambao wanaasi Mungu si watu ambao unafaa uwaheshimu. Na unapata TD Jakes anasema my best friend is Tyler Perry, Oprah, watu ambao watambui Mungu, watu ambao wanaabudu shetani, ati hao ndio my best friend, hao ndio watu ambao niko mbele nao. Angalia 22, maadui zako ni maadui zangu, ninawachukia kabisa kabisa. Daudi anasema maadui wa Mungu ni maadui wake. Mtu ambaye anachukia Mungu ni adui ya Daudi. We mbona rafiki zako ni watu ambao wapendi mambo ya Mungu? Juu nasoma nawe haikuqualify kuwa my friend. Juu tunafanya nawe kazi haiqualify kukuwa my friend. Juu wewe tunatembea na wewe haikuqualify, hujafuzu. Rafiki yangu ni mtu anaogopa Bwana. Rafiki yangu ni mtu anaheshimu Bwana. Daudi anasema nawachukia wale wanaokuchukia na dharau wanaokuasi. Kuna watu wengi wanaasi Mungu sana kwa matendo, kwa matamshi na vitu vyote. Au si watu ambao wakwe rafiki zako. Tembea na ndugu ambao wanakuambia jina la Bwana.
Wanakuambia neno la Mungu na utaona ukuu wa Bwana. Wacha kujifanya mzuri. Daudi alimpendeza Bwana, maana alichukia wanaochukia Bwana. Wanaochukia dini ya Kikristo si watu wa kuwatambua. Wanaokudharau, wanadharau Mungu, wanadharau ibada za Bwana, si watu wa kuweka karibu. Ati juu ni mwanasiasa atambui Mungu, analeta mswada ya kishoga, mswada ya kukandamiza kanisa, alafu uongei maana ni rafiki yako, unasema nini naye? Ati juu tunacheza naye golf ama juu tunaishi naye estate moja, sio siwezi kuongea kitu yote, ndaharibu uhusiano. Ule si mtu akuwa na uhusiano naye. Kitu yote inaguza kanisa, kitu yote inagandamiza kanisa. Na nashangaa maaskofu ambao tuko nao hawaongeagi, kitu ifanyike hawaongei. Afadhali wa Catholic wanaongeaga kidogo, lakini hao wetu wamejaa tu matumbo, lakini hawaongei, hawaongei. Wanapenda tu kuita fathers, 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 na mambo inaharibika. Wengi wao walianzia Jevanjee, sasa imepitishwa 500, hawajasema jambo. Wengi wao walijenga jina kupitia Uhuru Park, lakini sasa kuna watu wanaambiwa wasihubiri pale, hawajasema jambo, maana marafiki zao ndo wamepitisha. Watu ambao wanachukia Mungu ndio unaweka karibu na wewe, watazidi kuaibisha Bwana. Urafiki ambao tuko nacho inaibisha Bwana sana. Watu wanaibisha Bwana kwa vinywa vyetu. Nimekuambia Ringtone ana trend hivi sasa katika mitandao ya kijamii, nienda anasemeka kwa ajili ya maneno machafu ambayo alizungumza. Hata wapagano hawezi kuongea hivyo. Hivi sasa wapagano wanasema kama ndio Ukristo afadhali ikae. Justina akiongea in aibu, aibu tupu. Jeff Maina Ng'ang'a ukiona tu ana trend, jua kuna mahali ameongea vibaya, na ni kuaibisha Mungu, anaibisha tu matamshi yetu. Na leo ningependa nikupe siri. Hii mdomo ni malango. Unajua kwa mlango nilikuwa nakuambia kuna mlango inaleta vitu vizuri na kuna milango ambayo inaleta bidhaa. Kuna milango ya kuingia watu na kuna milango ukienda mahali kama malls, kuna milango inakuanga inatumika kuleta bidhaa na kuna mahali milango ya watu wanasachiwa vizuri, imetengenezwa vizuri sana. Kwa hivyo midomo ya watu ni mlango. Mlango kuna wakati inafungwa na kuna wakati inafunguliwa. Lakini Wakristo kuna wengine midomo zao zimefunguliwa wakati wote. Wanasema sana. Wanasema sana sana. Daudi alimpendeza Mungu vipi? Daudi hakuaibisha Mungu vipi? Maana aliacha Bwana aongoze mlango ya kinywa chake. Mungu aongoze kitu ambacho anaongea. Ndio umekwazwa, ambia Bwana ongoza hii kinywa. E Bwana, ongoza hii kinywa. Umeudhiwa sana, umesingiziwa sana, umesemwa sana. Ambia Bwana, o Mungu wangu, ongoza mlango ya kinywa changu. Na hii ndio kitu ambacho Daudi alifanya. Daudi alikuwa na wakati ya kukijeli Sauli, lakini aliambia Bwana, ongoza milango ya kinywa changu. Daudi alikuwa na wakati ya kukijeli watesi wake, lakini aliambia Bwana, ongoza malango ya kinywa changu. Zaburi 141 tukienda 3. Zaburi 141 tukienda 3. Maandiko yanasema Daudi anamlilia Bwana wakati wa jioni, anamwambia, E Mwenyezi Mungu, ukilinde kinywa changu. Wakati ambapo analala, anaambia Bwana wakati wa jioni, E Mwenyezi Mungu, ukilinde kinywa changu.
Hii ni ombi ambayo Wakristo wanafaa ifanye. Mambo ya kusemana, mambo ya kutusiana, mambo ya kusengenyana inafaa ikome wakati ambapo Bwana anaongoza kinywa chako. E Mwenyezi Mungu, ukilinde kinywa changu, ukiweke ulinzi mlangoni mwa mdomo wangu. Hapa ndipo nilitambua mdomo iko na malango. Hii mdomo Mungu ndiye anafaa ifunge na ifungue, si kusema tu. Ndio maana watumishi wa Mungu walikuwa wanasema Bwana anatia maneno kinywani mwangu, maana ende anafungua hii mdomo na ende anaifunga. Na tukaona Bwana alifungua mpaka mdomo ya punda ikaongea, maana Mungu anaongoza hii mdomo, milango ya mdomo. Lakini wewe wakati ambapo unamwasi, anaacha wewe, wahenga wanasema you run your mouth, anaacha mdomo yako itembee, mdomo yako ikimbie. Wacha Bwana aongoze kinywa chako. Wacha Bwana aongoze malango ya mdomo yako, na hakuna siku utaibisha Bwana kwa matamshi yako, kwa maneno yako. Maneno yako itakuwa yamepimwa na yamesajiliwa na yametiwa nguvu na Bwana, ya kuinua watu, kuinua imani za watu. Siri ya pili, ukitaka usikuwe wa aibu kwa Bwana, wacha Yesu aumbwe ndani yako. Let Christ be formed in you. Wacha Kristo akuwe ndani yako, na hakuna siku utaibisha Bwana, maana Yesu anajua mapenzi ya Mungu. Hakuna siku ataruhusu ukuwe aibu. Somo la mwisho cha Wagalatia 4. Wagalatia 4:19, maandiko yanatuambia, watoto wangu, kama vile mama mjamzito anavyotaabika wakati wa kujifungua, mimi nataabika tena kwa ajili yenu mpaka hapo hali ya Kristo itapoundwa ndani yenu. Maana Paulo anajua kanisa ya Galatia, wakati Kristo ataumbwa ndani yao, watakuwa wanaishi maisha ya kiungu. Wacha ikuwe matamanio ya moyo wako, Kristo aumbwe ndani yako, mawazo yako hayatawale, fikra yako hayatawale, mazungumzo yako hayatawale, mienendo yako hayatawale. Ndio maana alinganisha na ule mwanamke mjamzito ambaye ako tayari kujifungua, ile uchungu anayopitia. Paulo anaweka nguvu sana ili wale watu Kristo aumbwe ndani yao. Wacha Kristo aumbwe ndani yako siku ya leo, na utaona ushindi wa Bwana. Akiumbwa ndani yako hautakuwa aibu. Dini ya Kikristo haitakuwa aibu, watu watavutiwa. Maana wakati wa mitume siku moja watu 5,000, watu 3,000, hata vitambaa zilikuwa zinaponya watu. Nilikuambia walikuwa wanahubiri na Roho wa Bwana alikuwa anajaza watu, maana wale mitume Kristo aliumbwa ndani yao. Wache kwe mapenzi ya moyo wako siku ya leo, Kristo aumbike ndani yako, Kristo awe ndani yako, na hautakuwa na majuto, hautakuwa na kilio. Kristo aundwe ndani yenu. Kristo aundwe ndani yenu. Kwa familia yako, wacha Kristo aundwe ndani ya kila nafsi, na tutakuwa na aibu. Kanisa itachekwa, kanisa itakijeliwa, kanisa itadharauliwa, maana Kristo atatawala. Hizi mili zetu ni hekalu za Bwana, na hii hekalu ilianzishwa na Kristo. Kwa hivyo wakati Kristo ameumbika ndani yetu, tunaishi kama Kristo, tunafikiria kama Kristo, na maisha yetu inakuwa ya kumpendeza Baba. Katika jina la Yesu, Mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya kutufundisha siku ya leo. Mungu wetu, tumekuaibisha na tunatubu. Mungu wetu, wacha tukubalike, tutakase siku ya leo, tutie wakfu Mungu wetu, tubadilishe tuwe viumbe vipya, maana unasema kwamba ndani yako si ni viumbe vipya.
Badilisha hatua zetu, badilisha mawazo yetu, badilisha mienendo yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umejifunza mengi. Natumai kutoka leo mchango wako itakuwa ya utakatifu. Hautamwaibisha Bwana, na usipomwaibisha Bwana kizazi kinaona, na tutakuwa na vizazi ambazo zinamcha Mungu, si zenye zinamuasi Bwana, na tutaona mabadiliko katika familia zetu, katika jamii zetu na katika taifa kwa jumla. Kwa hivyo ningependa siku ya leo, kama hujampokea Kristo, baada ya hii somo nitumie ujumbe au nipigie simu. Ningependa nikuelekeze jinsi Kristo ataumbwa ndani yako. Kwanza, hatua ya kwanza ni kumkubali kama Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Alafu baadaye nitakupa mashauri jinsi ya kumpendeza Mungu, na Mungu atakujalia neema. Ungependa kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Asante sana kwa wanaochukua muda wao kwa kuzitazama. Mungu atakubariki, atakuinua na atazidi kukunyunyizia maji. Ningependa kama uko na jambo niambie pale kwa comment section. Like, share na subscribe uweze kuona zile video ambayo inaibuka, na bila shaka utabarikiwa sana sana. Ambia watu kuhusu video hivi na utabarikiwa sana. Ningependa nikuhimize usimame na hii huduma. Ukitazama kuna mambo mengi sana tungependa kupiga hatua, na mchango wako inaweza kutuwezesha kupiga hatua. Lolote lile Mungu amekuamini nacho itakuwa baraka kwetu. Unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa. Nambari ya Mpesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kuja moja kwa moja katika chumba nambari ikiwa 245, 245, na Mungu atakubariki sana sana sana. Kama uko na jambo yenye ungependa ushauri, nitumie harafa unipigie simu, nambari ikikuwa ile 0725 102 528, 0725 102 528. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nakupenda sana sana sana. Usisahau YouTube ni ERICK Sublime. Erick ni ERICK. ERICK Sublime, SUBLIME. Na utabarikiwa sana sana sana. Ningependa tuungane tena katika makala mengine. Mungu wakati anapotupa ufahamu na ufunuo ya kutuimarisha na kutuwezesha tuishi maisha ya utakatifu. Na kupenda sana sana na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu akubariki, akuhifadhi, akulinde pamoja na familia yako, uone ukuu wako. Vile Biblia inasema vizazi ni vizazi vitashuhudia na vitatangaza ukuu wa Bwana. Hiyo ndo mapenzi ya Bwana kwa maisha yako na maisha ya familia yako. Tuonane wakati mwingine, na kupenda sana sana sana. Masalam.